Bana, habari za muda huu, wateja wetu wa DalaliMwanamke Real Estate Company Limited. Hapa niko Salasala, eneo linaitwa IPTL. Wale wengi ambao mnaifahamu barabara hii ya kwenda Tegeta, kuna sheli fulani kubwa pale ya Oilcom mnaifahamu. Kuna barabara ya lami ambayo inaingia chini kwenda kwenye ile sehemu ya uzalishaji umeme ambayo mnafahamu, wengi mnafahamu IPTL Road, ile barabara ya lami. Yes, kwa hiyo unaingia na barabara ile then unafika sehemu ambako mimi nipo. Kilichonileta hapa DalaliMwanamke ni kitu kimoja tu, ni nyumba inayouzwa. Nyumba moja nzuri sana, nyumba ambayo ina hati, hati ni hii hapa mkononi. Umeona? Ninaposema nyumba ina hati inamaanisha nimeshika kabisa mkononi. Sitawaonyesha jina kwanza, lakini hii ndo hati yake. Sijui kama mnanielewa. Wengi mnauziwa nyumba zinakuwa zina hati, zina bla bla nyingi, si benki, si nini nini, lakini hati hii hapa. Kwa maana yake ni nyumba ambayo imekamilika. Naanza na wasifu wa nje kwanza. Ili ufike kwenye hii nyumba kwanza unapishana na washua wenzako si chini ya 100, yaani mtaa fulani ambao umejengeka vizuri, sio uswahilini, kumetulia, mitaa imepangiliwa vizuri. Nyumba yetu inaanzia kwenye huu ukuta ambao una rangi ya pinki mpauko. Umeona hii pinki hapa ambayo ina majani majani fulani ukutani. Sasa haya uso uchafu. Kwa watu ambao hamjui mambo ya garden, uso uchafu. Hii ni designing ambayo nyumba yenyewe garden, yani sio kwa sababu labda majani amejiotea tu, hapana. Maana wengine hamjazoea vitu hivi vizuri. Hii maana yake ni fence ambayo imenakishiwa kwa garden nzuri kabisa. So inaanzia pale, umeona mtaa huu safi kabisa. Ni mtaa ambao upo kimya. Kwanza unasikiaje? Usikii sijui Pamela niletee chumvi, usikii. Mnanielewa vizuri kabisa? Sasa naenda kuingia ndani. Kameramani, jukumu lako ni kuniongoza. Tunaenda kuanza safari yetu. Geti ndio hili. Kwa maana yake tuna scroll, tusoma sala ya kufungua fungua hivi kama unafungua madhabahu, hapana, una scroll. Umeelewa? Kisimama hapa, nimesema hii nyumba ina kiwanja chenye ukubwa wa square mita 484. Ni kiwanja ambacho ni square mita 500 kasoro, lakini kiwanja kilichotumika vizuri. Yaani ambaye anamiliki nyumba hii pia ni mjenzi, ni contractor. Kwa hiyo anajua na how to deal na kiwanja chochote. Hata ukiwa na 10 kwa 10 angekujengea. Ila hiki nyumba yake ina square mita 484. Hata wale wateja wangu nawaambia Bagamoyo Dream City square mita 400 plus. Sasa hii ndo mfano mzuri wa square mita 400 plus. Angalia ni nyumba kubwa. Hii nyumba wasifu wake ina vyumba vitatu vya kulala kabla sijaanza kuwatembeza. Vyumba viwili ni master. Kuna master kubwa na master ndogo. Ina sebule kubwa ambayo ina open kitchen ambayo ina dining hapo hapo. Sikizeni maelezo haya. Ina public toilet, ina chumba kingine kimoja cha kulala ambacho sio master. Ina library, ina store pia. Na ina jiko pia jingine la nje kama unahitaji jiko la nje wherever. Alafu pia mazingira yake ya nje ni kijani. Unajua kijani? Yaani kijani kibichi ambacho garden fulani, maua mengi, wale watu ambao ni wapenzi wa vegetation fulani hivi, upoaji. Nje pia kuna sehemu ya kuchill, yani ya kuchill kama unaangalia movie nje, unataka kuchoma nyama. Nyumba huko pia kuna public toilet. Wageni wakija wale ambao waelekeleke sijui mjumbe njaa njaa, wanajisaidia nje huko. Unaelewa vizuri? Sijaanza kukutembeza, nakupa sifa tu. Kuna mifox huko nje, mbwa fulani wenye akili timamu. Ukitaka tukuuzie na tunakuachia. Hiyo sehemu nikifika sitaongea sana sababu kidogo mimi na mbwa pia ni tofauti. Sasa naomba tuanzie kwanza nje. No. Hebu tuende ndani alafu nitarudi nje. Eneo letu kama unavyoona this hapa nisiparuke kwanza ili muone. Napoingia kwenye lango la Babeli muweze kuona. Umeona bana? Nimeshika hati mkononi. Sio longolongo. Anayeuza ana mke, ana mke wake na hawajaachana. Wanapendana mpaka kifo kitakapowatenganisha. Hawana mgogoro wowote, hawana deni benki. Nimemaliza. Nifuateni. Welcome, welcome. Taratibu. Sasa hii ndio sitting room. Naomba uoneshe sitting room. Umeona? Bana, alafu taarifa njema ni kwamba mwenye nyumba kama mtu atakayenunua nyumba hii atahitaji furniture, kuachiwa na furniture atauziwa pia pamoja na furniture zake. Kwa hiyo hii ni sitting room, angalia lights, angalia gypsum yake, yani hivyo, yani everything is perfect. Watu ambao mnajua vitu vizuri hapa sitaongea sana. Yani sitaongea sana ila uzuri unajionyesha. Baba uende na kule ili uweze kuona huku, ili ugeuke pande zote uweze kuona sitting room ni pande zote. Ya, hivyo ndio nataka hivyo. Sisi tuliingilia hapa.
Kwa hiyo unaona the way ambavyo nyumba imepangiliwa vizuri. Then utarudi hapa. This is, nimesema kuna dining ambayo ina open kitchen. This is open kitchen. Umeelewa bana? Maji ni ya bomba Dawasco. Hapa maji ni masaa 48. Hakuna mgao wa maji, hakuna mgao wa umeme. Huo mgao wa umeme mnao nyie huko ambao mnakaa Uswahilini. Hapa hamna mgao wa umeme. Hapa umeme ni muda wote. Come this. Hapa kuna mlango kutokea nje, nitatokea nje baadaye. This is sehemu ambayo utanawia vizuri. This is kitchen, waoneshe cabinets hizi za jikoni vizuri kabisa. Yes. Hapa ni chumba cha kwanza. Nilisema na vyumba vitatu. Hiki ni chumba ambacho ni master ndogo. Kuna master kubwa na ndogo. This is master ndogo. Hiki kwa ajili kwa yeye mwenye nyumba sasa hivi ni watoto wa kike, dada nini ndio hivi. Umeona eh? Ambayo ina choo chake. Labda nione, umeona choo chake hicho hapo. Kwa hiyo watoto wa kike wanamalizana napo huku huku. Umeelewa bana eh? Yes, onesha huku. This is master ya kwanza, master ndogo tunaiita. So nitageuka hapa. Naomba uoneshe huku ninapoenda. Hapa tena kuna kama kibalcony fulani. Kabla sijaenda kibalcony kuna kama ka store. Haka ni ka store fulani kadogo kwa kuweka maunga, sijui nini, mchele, nini nini, unapaki unaweka huko. Au sio bwana? Then nitatoka na hiki ni ka corridor ambako hapa ni sehemu ya library. Kama una nyumba unataka watoto kusoma nini huko. Then hii ni public toilet. Umeona hii? This is public toilet kwa ajili ya, of course ni kwa ajili ya huyu mmoja ambaye hana master, ambaye maybe na kwa watu wengi mara nyingi tuna dedicate vyumba hivi watoto wa kiume, sababu wao hawana mambo mengi. Hii ni master, hii ni chumba ambacho sio master, ambacho choo chake nasema anataka kutumia public hiyo ya ndani. Umeona? Eh bana, hao ndio wale Wanyamwezi nilosema nitafika huko. Nisema kuna mbwa fulani ambao ni hatari. Then hii sasa ndo master kubwa. Umeona eh? This is master kubwa. Umeona bana, ukiingia tu unakutana na unyamwezi huo. Umeona bana? This is, umeona hii? Kuna jacuzzi hapo safi kabisa. Umeona eh? Huku kuna makabati eh? Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo ili waone ulipoingilia. Simama mlangoni kwa kuingilia master. Yes, hapo. Umeona master hiyo inaanzia huko. Hapa unakutana na dressing table nini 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 vitu makabati haya. Karibu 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 cameraman. Hii ndio master yenyewe sasa. Utasema naomba usimame kwenye kona hiyo hapo. Ili niweze kunionyesha mimi kile ninapoenda. Umeona, this is the biggest. Ni master kubwa ambayo kwenye nyumba nyingine kweli mnaitumia kama sebule. Umeona bwana? Ni master ambayo wengine mnaitumia kama sebule na sebule nyingine nazo za especially za watu wa Sinza huko bado ni kitendawili. Kwa hiyo ni master ambao ni kama sebule kwenye nyumba yako huko ulipo. Sasa hebu tukaribie huku nifuate, manake video itakuwa ndefu sana, alafu sijaonyesheni utamu bado wa vitu vingine. Njoo, natokea huku, natokea mlango wa nyuma, natokea uwani. Umeona bana? Kwa hiyo dada anaweza akaamua akatumia aidha jiko la ndani ama la, sababu nyumba ni ya kishua sana. Kuna jiko la nje, anapikia nje, analeta ndani, mambo mengine yanaendelea. Ukitoka tu hapa, hizi ni kuna kamba za kuanikia nguo huko, nitarudi pia, naomba unifuate huku. Nilisema kuna jiko la nje. Hili ndio jiko la nje. Umeona eh? Naomba uoneshe huku. Jiko la nje ndio hili. Umeona eh? This is jiko la nje. Kama dada anaweza kaja akawa anapika hapo, then mambo yanaendelea. Naenda kwenye wale walinzi ambao nimesema ukiwahitaji pia. Mimi mwenyewe na shoot huku naogopa. Naomba uwaoneshe. Bana, unaona kuna vyuma hivi. Ukivihitaji mara unavipata. Umeelewa bwana? Ukitoka hapo utakuja hapa, kuna public toilet ya nje. Naomba uchukulie hivi kwa hivi. Kuna choo kingine cha nje cha public. Hiki ndio kile wageni ambao waeleweki, waelewi, waamini wanajisaidia huko. Umeelewa bwana? Ehe. Kwa nje naomba uoneshe kwa kusimama kwa pale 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 pale. Ehe, umeona hii ni dirisha la master bedroom kubwa hivi. Kwa hiyo ukiona nje na AC pia, nyumba pia ina AC. Ehe. Angalia hii the way ambapo garden imekaa vizuri, safi, imepangiliwa. Njoo njoo cameraman. Umeona bwana? This hapa bana kuna kasehemu ka ku chill, chilling place. Umeona bana? This is chilling place ambayo una chill wewe, washikaji, yani yoyote unapoa tu. Kuna screen hapa, kuna TV ambayo of course unaangalia labda movie, unaangalia mpira. Alafu pia kuna Kama unataka kuchoma nyama, maana bana, nataka kuchoma nyama nini weekend, kiomboi nini fresh. Umeona, una friji hapo, unaona iko poa sasa linafanya kazi, unaona. Bana, naona bati zetu zinataka zipeperuke. Yeah, umeona bana. Ehe, ngoja. Ehe. So far nasema yeah. Umeona bana, sasa naomba kidogo kwa huku. Nimeshawaonyesha hapa, mmeona mazingira hapa yalivyo. Umeona vizuri eh? So parking ni gari, of course unaweza kupaki hata gari zaidi ya tano. Hata tano unapaki vizuri. Ila tunataka tu ukae hapo ili waoneshe vizuri this, umeona eh? This garden nini hivyo. Safi. Sasa njoo taratibu, njoo taratibu waweze kuona mandhari ya nje. Umeona bana, unaweza kuna upoaji mwingine watu wetu wa siku hizi bana, si mnajua basi vya njano. Weekend amerudi usiku wherever, anataka kama akachill naye hapo nje. Sio mpaka mwapeleke mabichi mawapi huko, msho watoto akapate mavichocho nini, anatulia hapo. Umeona bana eh? Safi. Parking kubwa, nataka waoneshe kwa ukubwa. Umeona bana? This. Umeona eh? Naomba uje kwa hivi. Yeah, uje kwa hivi. Njoo kwa hivi. Waoneshe pia huku. Umeona kuna hiyo nani ya kivuli cha gari wherever ipo tayari kuna hiyo gati hapo. Umeona this? Yani wow, yani ni kijani fulani ambacho amazing, yani amazing, amazing. Come, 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 come cameraman. Njoo, na sijamaliza bado. Niwaambieni, muona garden. Hii garden unaiona inakuwa kibichi hivi kwa sababu inatunzwa na maji ni hapo ya bomba Dawasco. You see? Umeona hiyo? Dawasco moja hiyo. Safi kabisa, vyumba vyote vina full AC. Aha, naomba uje hapa nimalizie video yangu hapa mbele kwenye entrance hapa ya kuingia hapa. Nasimamia hapa, nimalize maongezi yangu hapa. So simamia hapa ili watu waweze kuona hapa hivi. Yes. Hii ni Salasala IPTL. Nyumba yetu kama mlivyoiona, kijumba fulani kidogo lakini simple. Wale ambao mnapenda vitu vizuri, madiaspora, watu ambao mna exposure na mambo ya ujenzi, mtakuwa mmeelewa hii nyumba ni ya design gani. Umeelewa vizuri bwana. Bei ya nyumba nimeandika kwenye caption hapo. Tupigie tu simu 0718 93 64 16. Sema DalaliMwanamke, nahitaji kuja kununua hiyo nyumba. Jamani, bei tuliyowekea hapo ni bei ambayo ni fixed. Tumeamua kuondoa maongezi mengi, sijui ukaenda karudi. Yaani tunaomba tuokoe muda. Anayetupigia simu awe mtu ambaye anataka kitu kilichonyooka, kizuri, ina hati, ina kila kitu. Yaani leo tunakuuzia tunaondoka. Yaani hati anayemiliki na kinachosoma ndo hiko hiko. Kwa naomba sana tuokoe muda. Tungeweza tukaweka mabei makubwa sana, lakini tumeona tuweke bei ambayo itaondoa Swahili Swahili, maana tumeenda tumerudi, hapana. Pia niwasihi tu, mmeona hii square mita 484, ndio muelewe kwamba square mita 400 plus mnazozisikia sijui 500 plus ni kiwanja kikubwa sana. Imagine nyumba kama hii na uzuri wake, na ni nyumba ya chini imetawanywa. Ilikuwa maanake huyu angesema ajenge gorofa, maanake angekuwa na eneo kubwa zaidi nje ya hili. Kwa hiyo ni nyumba ina eneo kubwa, ni nzuri. Asanteni sana na karibuni sana. Yes, DalaliMwanamke.